Bwana asifiwe, Bwana asifiwe sana. Tunawapeperushia salamu zetu ndugu wapendwa ambao mnaoungana nasi katika kipindi hiki cha Jesus is Coming Soon kwa kuyasikiliza maneno ya Mungu na mahusia ya Mungu na maono kutoka Mungu. Leo tumependa tuje mbele yenu kwa ajili ya kuweza kulibashiri neno la Mungu, tuweze kushangia pamoja na watakatifu wa mpendao Mungu. Ndio maana tumepatikana leo. Neno la Mungu linasema namna gani? Tusikilize Isaya 58 mstari wake wa 11. Anasema hivi: Naye Bwana atakuongoza daima, ataishibisha nafsi yako mahali pasipokuwa na maji, na kuitia nguvu mifupa yako, nawe utakuwa kama bustani iliyotiwa maji, na kama chemchemi ambayo maji yake hayapungui. Bwana sifiwe sana. Tunakuja kuhimizana katika hii safari ya kwenda mbinguni, wapendwa, kupitia hili neno la Mungu. Neno la Mungu limetuambia kwamba mahali ambapo hapana tumaini wala tegemeo, eti Bwana yuwaja kupatia tumaini na tegemeo pia. Tukikumbuka namna neno la Mungu linavyosema kwamba Mungu ni muweza wa mambo yote. Mahali palipokuwa maji, ambako Biblia inasema wakati wana wa Israeli wanakwenda kuvuka waende ng'ambo ili waende katika nchi aliyowaahidia Mungu ya Kanaani, lakini walikutanana na visiki. Kisiki cha kwanza kilikuwa Farao kuwapinga wasiweze kuondoka. Cha pili ilikuwa ni bahari ya Shamu, ambayo ni haya maji yaliwaziwia wasivuke. Haya maji yaliumbwa na Mwenyezi Mungu, akauonyesha mkono wake Mungu kwamba mahali ambapo pana maji anaweza kupaweka ukavu, pakaonekana njia watu wake wakapitia ndani. Na mahali ambapo palipo ukame, Mungu ana uwezo wa kuumba maji mahali pale, ikawa chemchemi ya kusaidia walio wake. Bwana sifiwe sana. Tumeangalia namna wana wa Israeli walipotaka kwenda, walikutanana bahari ya Shamu, ikawa kiziwizi kikubwa mbele yao, kwa sababu yalikuwa maji mengi, hawangeyavuka, hawangeweza kuogelea ili wavuke ng'ambo. Lakini Mungu ambaye hatishwi na ukubwa wa bahari, Mungu ambaye hukomesha kiburi cha mito na bahari, akaweka mkono wake juu katika bahari, pakaonekana njia kubwa ambayo watu wake walipitia ndani wakavuka salama. Bwana sifiwe sana. Huo unaonyesha ukubwa wa Mungu na uweza mkubwa wa Mungu. Lakini katika hiki kitabu cha Isaya kimeonyesha sasa tena mahali ambapo hapapatikani maji. Maana tukiona bahari tunaona mara moja maji. Tukisikia ukame mara moja tunasikia kwamba hakuna maji. Na kinacholinda maisha ya mtu, katika maisha ya mtu, ukiambiwa kwamba maji hayamo mwilini mwako, mara moja unaona kwamba kuna kuja problemi au tatizo. Kumbe maji yana kazi kwa wakati fulani. Maji yanaweza kuleta hatari kwa muda mwingine, ingawa yanafaa, lakini kuna wakati yanaweza kuwa kibambazi kikubwa. Maji yanafaa kwa kunywa, kwa kutumia, kwa kuoga, kwa kufanya mambo mengi sana. Bila maji hatuwezi kufanya vitu ambavyo vinaweza kutakiwa kwa maisha yetu ya kila siku. Bila maji, mtu asipopata maji mwilini, unakutana unapata probleme kwa mwili wako. Unakutana unachaguliwa magonjwa katika mwili wako kwa sababu hapana maji.
Lakini ukigeuka nyuma pale wakati walikutana bahari ambayo inajaa maji, walionekana kwamba wana hofu, wakatishika kwamba hatutaelekea mahali tungeelekea kwa sababu ya haya maji kuwa mengi. Maji ni mazuri kwa wakati unaotakiwa. Maji yanaweza kuwa mabaya kwa wakati yasipotakiwa pia. Kama aje, angalia wakati maji yaliweza kumwagwa au mvua wakati ilinyesha kwa wakati wa Nuhu. Yale maji yalipotiririka kutoka mbinguni, Biblia inasema ya kwamba watu wakaangamia kwa maji. Bwana tusaidie sana. Hawakunywa, lakini waliangamia kwa maji. Maji yale yale yaliwaangamiza. Maji haya haya yanatufanya sisi kuishi, yanatufanya sisi kuwa na afya nzuri. Bwana tusaidie sana. Eti sasa Isaya anatuambia ya kwamba haya maji ambapo mahali yanakosekana, huyu Mungu ambaye alikausha maji, alikausha bahari, ana uweza wa kuyaumba na kuyaunda mahali hayapo. Kama namna gani? Biblia imetuambia wazi, imesema ya kwamba naye Bwana atakuongoza daima, ataishibisha nafsi yako mahali pasipokuwa na maji na kuitia nguvu mifupa yako. Tunaamini hivyo? Yes, mimi naamini hivyo. Waganga wakikupima, ukiwaambia kwamba unazofika, wakikupima kwamba unagonjwa, huwa wanapima damu, mumifupa, mumishipa plito, wanaangalia namna moyo unatembea, wanaangalia kiwango cha damu, wanaangalia kiwango cha maji mwilini. Wanaanza sasa treatment pale, wanaanza kukutrete au kukutunza. Lakini wakikutana maji hayamo kwa nafasi yake, yani hapa panaonekana tatizo. Lakini mbele za Mungu hakuna tatizo lisilowezekana kutatulika. Eti kwamba Mungu atapatia pasipo maji, atapatia maji ili aitie nguvu mifupani mwako. Bwana sifiwe sana. Nawe utakuwa kama bustani iliyotiwa maji, utakuwa kama bustani iliyotiwa maji na kama chemchemi ambayo maji yake hayapunguki, hayapungui. Bwana saidie sana. Bwana sifiwe sana. Yesu ni mwema. Eti mahali ambapo pameonekana ukame, wewe utakuwa uko na furikwa na Bwana Mungu. Wewe utakuwa uko na bubujika. Eti Bwana ataitia maji mifupani mwako ili uonekane kwamba kama vile bustani yenye haipungukiwi na maji yoyote yale. Amen. Bwana Yesu ni mzuri sana. Wakati wa ukiwa, Mungu anauweza wa kuleta wewe mbubujiko ndani yako. Mahali wengine wamenyauka, wewe utachanua na kutoa majani yafaayo. Kama vile neno la Mungu linasema ya kwamba eti heri mtu yule asiyekwenda katika njia za wasio haki, wala hakusimama kati ya baraza ya wasio haki. Eti atakuwa kama mti uliopandwa kando ya maji, ambao jani lake halitanyauka, mizizi yake itaenea mahali. Yaani wewe wakati wa ukiwa, Bwana amesema utakuwa kama vile huu mti ambao umepandwa kando kando ya maji. Jani lako halitaweza kunyauka kwa sababu utakuwa kama bustani, kama shamba linalomiminiwa maji kwa kila wakati. Hili ni neno la Mungu ambalo linakuja kutuhimiza katika yale tunayoyapitia. Katika mambo magumu, Mungu anaweza wa kuunda njia, wa kuumba njia, magumu yakanyauka, mema yakatendeka. Utakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya maji. Amen. Ambapo jani lake halitanyauka, kwa sababu utakuwa uko naongozwa na sheria ya Mungu, na sheria yake ndiyo utakuwa ukitafakari mchana na usiku. Hapo ndipo utakwenda Kuchanua. Hapo ndipo jani lako halitanyauka. Ingawa ni wakati wa kipwa, kwako itaonekana kama wakati wa masika au wakati wa mvua. Bwana Yesu atubariki sana. Kwa hawa watu ambao wamemngoja Bwana, kwa hawa watu ambao wamezidi kumtumainia Bwana na kumtegemea katika maisha yako, hao ndio watakuwa kama jani ambalo, kama mti uliopandwa kando kando ya maji. Mahali hapaonekani maji, Bwana amesema kwa neno lake ya kwamba utakuwa kama bustani iliyotiwa maji na kama chemchemi ambayo maji yake hayapungui. Bwana asifiwe sana. Amen, amen. Acha tuangalie neno ambalo linakwenda kupanua zaidi tena hili ambalo tumekwisha kulisoma. Na ukiangalia katika kitabu cha Ayubu, kitabu cha Ayubu 42 mstari wake wa 2 kinasema, kikizungumza vizuri sana. Kinasema hivi 2, ati najua ya kuwa waweza kufanya mambo yote. Nani huyo? Mungu. Na ya kuwa makusudi yako hayawezi kuziwilika. Amina, amina. Mungu anaweza kuyafanya mambo yote, mpendwa, aidha makubwa au madogo, Mungu anaweza kuyafanya. Na makusudi ya Mungu na mapenzi ya Mungu hayaziwiliki. Ikiwa kama hayaziwiliki, hakuna jambo Mungu asiloliweza. Bwana sifiwe sana. Tuangalie katika kitabu cha Ayub, tuangalie katika kitabu hiki hiki cha Isaya. Isaya huyu huyu 64, kitabu cha Isaya 64 mstari wake wa 8. Tuangalie neno la Mungu linasema namna gani. Linasema hivi: lakini sasa e Bwana, wewe u baba yetu, sisi tu udongo, nawe u mfinyanzi wetu, sisi sote tu kazi ya mikono yako. Amina, amina. Kwa sababu umemfanya Mungu kuwa baba yako, kwa sababu umemtumaini na kumfanya Mungu kuwa baba yetu, na yeye ndiye afinyangaye, na yeye ndiye aliye mfinyanzi wetu, aliyejua kutoa udongo akaufinyanga kwenye matope. Ukisikia kufinyangwa matope, hauwezi kujenga nyumba kwa kufinyanga matope ili uweze kutoa emo brick au tofali bila kutumia maji. Haya maji tena yanarudi kwa ile Isaya ambayo tumesoma 58 mstari wake wa 11, inarudi tena kwa ile kazi ya maji. Mungu alifinyaga udongo, yani kwa kufinyaga udongo hapa tunaona kazi ya mfinyanzi ambaye anafinyanga, ambaye anaumba, ambaye anatengeneza, ambaye anasahihisha, ambaye anaonyesha ukubwa na uzuri wa maji, ambaye anaonyesha kazi ya maji, ambaye anaonyesha kwamba maji hayamtishi, yakikosekana, yasipokuwepo, yakiwepo, hayamtishi. Anatuambia hapa katika Isaya 64 ati kwamba kwa sababu Mungu ni baba yetu sisi ambao tumemwamini, tukamshika kama baba mzazi wetu, kwa sababu neno la Mungu linasema ya kwamba angalia, leo nimekuzaa, nimekufanya kuwa mwanangu. Kumbe Mungu kwa sababu ni baba yetu ametuzaa sisi ambao ni wateule wake, sisi ambao tumemwamini, sisi ambao tumekubali kuongozwa na yeye, tumekubali kutawaliwa na yeye, tumekubali kudhibitiwa na yeye. Yeye tumemfanya kuwa baba yetu, hatuna mababa wengine kinyume na baba yetu aliye mbinguni. Eti kwa hayo tumemjua kwamba yeye ndiye alitufinyanga kwa mkono wake. Sisi tu kazi ya mikono ya Mungu. Tukijua na kuamini kwamba sisi tu kazi ya Mungu, tulifanyika kwa mkono wa Mungu, alitufinyanga kwa mkono wake, tutajua kuyalinda maneno yake. Tutajua kuthamini jina la Mungu. Tutajua kutembea kwa upole na unyenyekevu mbele za Mungu. Tutajua ya kwamba maji haya Ambayo neno la Mungu linasema ya kwamba Yesu ndiye maji ya uzima. Yesu kwa katika maji, yeye anaitwa maji ya uzima. Kwa vyakula tena anaitwa mkate wa uhai au mkate wa uzima. Kwetu sisi ambao tunajua kwamba Mungu ndiye baba yetu, Biblia imetuambia wazi ya kwamba ikiwa kama sisi ni udongo na tu kazi ya mikono yake Mungu, tutamuita Baba. Tutamuita huyu Mungu kuwa ni Baba. Amen. Kwa sababu anaweza mambo yote. Kwa sababu ana uwezo wa kutulisha mahali pameonekana ukame wa vyakula, mahali hapana maji. Alituambia ya kwamba kwa neno lake atatunyunyizia maji yake, tutakuwa kama shamba au bustani ambalo chemchemi yake ya maji haizuiliwi, haikauki, hainyauki. Acha tumkubali Mungu awe baba yetu. Acha tumruhusu Mungu awe baba yetu, kwa sababu yeye ndiye alitufinyanga kwa mkono wake. Kwa sababu yeye ndiye ajuaye miisho yetu. Yeye ndiye ajuaye mwanzo wetu. Ndiyo maana neno lake linasema ati tazama, nilikujua na nilikujua kabla haujaumbwa katika tumbo la mamako. Nilikujua mimi Mungu. Nikakufanya wewe kuwa nabii wa mataifa. Kabla wewe haujaumbwa, kabla Mungu hajakufinyanga kama udongo, kabla yeye mfinyanzi hajakufinyanga, akuweke katika tumbo la mama yako, atuweke katika tumbo za mama yetu. Eti Mungu alitujua. Mungu alitutakasa kabla hatujaumbwa. Je, huyu Mungu ambaye alitujua kabla hajatuumba, hajatufinyanga, hajatuweka tumboni mwa mama zetu, je, atashindwa kuunda au kuumba njia mahali tumeona kwamba pamefungwa? Hataziwiliwa na kitu chochote. Huyu Mungu ambaye ametuumba, akatuchagua, akatupaka mafuta, Bwana asifiwe sana, akatufanya tuwe manabii wa mataifa katika ulimwengu huu, je, hataweza kutatua hilo shida ambalo linakutatiza? Ikiwa kama alikujua, ikiwa kama alinijua, ikiwa kama Mungu alitujua mapema, hatujaumbwa kwenye tumbo la mama zetu, atashindwa na hilo ambalo linakuliza usiku na mchana kulitatua? Hatashindwa. Hatashindwa. Lakini kinachohitajika kwetu, tumruhusu Mungu awe baba yetu. Kwa sababu mzazi na mtoto huwa wanajuana mahali wanakutanana, huwa wanajua mahali wanasahihishia mambo yao. Na sisi tukiwa wana wa Mungu, Mungu akiwa baba yetu, atajua yale ambayo tumeyakosa. Atajua wakati ambao ni tumekutanana na ukame, atatuzushia chemchemi la maji ili kwamba tusinyauke, ili kwamba tusichoke, ili kwamba tusilielie, ili kwamba tusionekane kwamba tumenyauka. Atatuchipua kila wakati, hata katika shida. Kuna wakati Mungu anakufanya umeremete ili kwamba auwe wapelelezi wanaokupeleleza kwa maisha yako. Anavuta na kuvuruga ile njia ambayo wapelelezi wako ambao ni maadui zako wangepeleleza wakajua kwamba kuna kitu ambacho hakiendeki ndani yako. Mungu anavuta kabisa ile nafasi ili waadui wetu, ili wanaopeleleza maisha yetu wasije wakajua kwamba tumefilisika au tumepatwa na shida au tumekwenda kuingia katika hali ya ukame au katika hali ya kukosewa na vitu mbalimbali. Kuna muda Mungu anatuficha kabisa, anatustiri kabisa kabisa. Na wale wajumbe wa ibilisi wanakuja kupeleleza, wanakutana wewe uko na rukaruka na shangwe, uko na rukaruka, mafuta ya Mungu yanakujia, yanatufunika. Acha tumkubali Mungu awe baba yetu katika maisha. Acha tumruhusu Mungu Awe baba yetu, awe vyote katika maisha yetu. Akiwa baba yetu, akiwa yote ndani ya maisha yetu, hatutafirisika. Amen. Bwana sifiwe sana. Twende kumalizia katika hili neno ambalo litatuingiza katika hali ya kumalizia malizia, ambalo linapatikana katika kitabu cha Waefeso 3:20, 21. Tutamalizia hapo. Neno la Mungu linasema hivi: basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu, ya ajabu mno kuliko yote tuyaombayo au tuyawazayo, kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Amina, amina. Naam, atukuzwe katika kanisa na katika Kristu Yesu hata vizazi vyote vya milele na milele. Amina. Bwana sifiwe sana. Bwana sifiwe wapendwa. Eti tutamtukuza Mungu, tunapaswa kumtukuza Mungu yeye ajibuye yaliyo juu ya maombi yetu, yaliyo juu ya yale tuyawazayo. Kuna wakati unaomba, Mungu anaona hiki ndicho kinamstahili mwanangu. Amen. Anajibu. Sio kusema kwamba hawezi kujibu yale ambayo umeyaomba. Anajua kwamba tunayataka. Anayajua kwamba ikiwa kama mtu ameenda kuomba kitu, yani anahitaji kile kitu ambacho ameenda kuomba. Sasa Mungu anapotenda, Mungu yeye anapojibu, kwa sababu ni baba yetu, anaona huyu anataka hiki, lakini nitamuongezea, nitamzidishia na yale ambayo hatukuyaombea. Mungu huwa anayajibu. Mungu huwa anayatenda. Mungu huwa anayafanya kwa ukubwa, ili jina lake litukuzwe katika Kristo Yesu ambaye anayekaa ndani yetu. Amen. Hili neno mpendwa ambalo limekujia kwa siku ya leo, limetujia sote kwa ujumla, lituimarishe, litujenge, litusimamishe katika hii safari ambayo tunayo ya kwenda mbinguni. Nasi tutajua kumtukuza Mungu ambaye anayeumba njia mahali hapana njia anaifanya. Mahali palipo ukame, Mungu ana uwezo wa kuweka chemchemi ya maji. Amen. Ati atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu. Nani huyo? Mungu Baba yetu. Atukuzwe duniani na mbinguni pote. Yeye awezaye, huyu Mungu awezaye kutenda mambo makubwa ya ajabu ndani yetu. Amina, amina. Ambayo hatukuyaombea na ambayo hatukufikiria, Mungu ana uwezo wa kuyatenda. Mpendwa, usife moyo katika yale unayoyapitia. Mungu Baba yetu ana uweza wa kuunda njia mahali hapana njia. Aliumba njia katika bahari, hajashindwa kuumba njia katika hayo yanayokuliza, katika hayo yanayokusononesha, katika hayo yanayokushusha moyo, katika hayo yanayokukosesha usingizi. Usijiue, usijiharibie maisha yako. Mungu anakuandalia ushuhuda wa kesho. Katika hayo unayoyapitia, Mungu yuko anakutengeneza. Mungu yuko anaandaa ushuhuda wako wa kesho. Bwana sifiwe na Bwana tutie nguvu. Shalom, shalom.